Mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Pale Namanga vile tunavyoongea, mambo ambayo yamefanyika pale ni ya kutisha na ni ya ajabu sana. Nyoka aina ya chatu imeweza kupatikana ndani ya basi, na hilo basi ni basi la Kidia One ambalo lilikuwa linatoka pale Dar es Salaam, Tanzania, na lilikuwa linaelekea jijini Nairobi, ambapo tumeweza kuona huyo nyoka alikuwa amebebwa kama mzigo, ambapo maafisa wa kukagua mizigo katika ile harakati ya kukagua mizigo ambayo ilikuwa ndani ya basi walipata sanduku ambalo lilikuwa si la kawaida, na walipojaribu kuuliza dereva na utingo, ndipo dereva na utingo wakaweza kusema kuwa zilikuwa ni vipuli vya magari. Lakini baadaye wakati hilo sanduku liliweza kufunguliwa, joka aina ya chatu alipatikana pale ndani akiwa hai.
In the normal course of clearance of a bus, passenger bus that was transiting from Tanzania into Nairobi, members of the Joint Operations Committee intercepted a consignment of a box that had been consigned from Tanzania to Kenya. And it's said to contain motor vehicle spares. But upon inquiry, the members of the Joint Operations Committee who are undertaking a routine rummaging of the bus managed to discover a live snake.
Mpenzi mtazamaji, ndio nakuambia mambo ni mengi, masaa ni machache. Joka mwenyewe alikuwa anasafirishwa kutoka Dar es Salaam, maana hilo basi lilikuwa linatoka Dar es Salaam, Tanzania, likielekea jijini Nairobi, Kenya, na pale mpakani Namanga ndiposa liliweza kupatikana.
The owner of the consignment has not yet been established, but we have the contacts. The bus and driver and the conductor have been arrested. They have been held in custody at Namanga Police Post, Police Station, to assist the police with investigation. May I take this opportunity to warn all illegal traffickers who are dealing with illegal businesses without valid document to carry out their business. When they will be caught, they will be faced by the law and they will be prosecuted.
Na kuomba unipe muda wako kidogo niweze kukuelezea ni kipi ambacho kinaendelea. Je, ni kusema kuwa hapa Kenya hakuna nyoka? Na kama hakuna, mbona huyu chatu aweze kusafirishwa kwa aina hii ambapo amefichwa, ambapo hadi wakati maafisa wa kukagua mizigo walipatana na hili sanduku, wakaulizwa, je, hili sanduku limebeba nini? Tukaweza kuona dereva na utingo wakikataa na kusema kuwa hili sanduku limebeba vitu ambavyo ni vya gari, spares of the motorcycle, spares of the vehicles. Lakini baadaye wakati maafisa wa kukagua mizigo waliendelea na kuona lazima tukavione hivi vifaa, baadaye wakapatana na huyo nyoka ambaye ni chatu. Ila tu kufika sasa hivi tunaambiwa kuwa dereva and the conductor, they have been arrested na wanangoja kupelekwa koti waweze kuelezea ni kipi ambacho kinaendelea. Je, walitoa wapi huu mzigo wa nyoka na chatu na sababu ni gani? Na ulikuwa unaelekea wapi ama ulikuwa ni wa nani? Lakini joka mwenyewe tuliweza kuona wataalamu wa kushughulikia wanyama kutoka jijini Nairobi waliweza kufika pale wakahakikisha kuwa alikuwa ni chatu na alikuwa chatu mkubwa sana. Natumai umemuona kwenye hiyo picha, hakuwa mchache.
Alikuwa ni chatu mkubwa tena mkubwa sana. Mpenzi mtazamaji, tunavyoendelea kuangazia haya, maana hii company or the company of Kidia One, it has a lot. This company has a lot. Na ndio maana nataka nikuelezee which a lot does this company has. Na ninapoendelea kukuelezea, nikuombe tu jambo moja, niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe tafadhali na kuomba uweze kusubscribe kwenye hii account. Siku chache, wiki chache ama miezi michache sana ambayo iliweza kupita, tuliweza kuona hii the same same company of Kidia One iliweza kunaswa na madawa ya kulevya aina ya bangi. It was transporting bangi from Dar es Salaam ambayo inapatikana Tanzania to Kenya, ikaweza kupatikana, ingawa yes ni gari tofauti, lakini the company is the same. Na ndio maana nakuambia kuwa hili gari or this company has a lot to do. Ni kama the company has something or has some people who are doing something which we are not understanding. Kuna kitu ambacho hatukielewi, kuna kitu ambacho kimefichika na hii company ya Kidia ambacho kinaendelea. Maana mbona ni same same company iliweza kunaswa na bangi and it is the same same company ambayo imepatwa ikisafirisha nyoka aina ya chatu ikiingiza Kenya kuelekea jijini Nairobi. Je, ilikuwa inaelekea wapi? Ilikuwa inapelekwa wapi? Na ilitoa wapi?
Lakini leo tumeshuhudia kitu ambayo hatujaiona kwa maisha yetu. Badala basi ibebe watu, imebeba nyoka.
Kwani hamuna nyoka Kenya? Nyoka inasafirishwa kutoka Tanzania kuelekea Nairobi.
Lakini hii kampuni ya Kidia itakuwa labda ina mambo moja au mawili ambayo tunatakiwa tuyajue, maana juzi kati tu haijapita hata miezi 5, moja ilikamatwa ile pale na bangi, saizi nyingine imekuja imekamatwa na nyoka.
Kwa wale watu ambao wanajua fika ama wanajua vizuri Tanzania, wanaweza wakaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Maana kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea baina ya Kenya na Tanzania ambayo ni maneno fiche, ambayo ni maneno ambayo yanastahili kufuatiliwa kwa undani sana. Ila kwa hili nalo, tukingoja huyu dereva na utingo wake wapelekwe pale kotini, tuweze kusikia ni kipi ambacho watakizungumza. Je, huu mzigo ulikuwa wa nani? Na kuomba tu uweze kuwa nami kwa kusubscribe, maana nitakuletea ujumbe wowote ule hapa, tutaweza kujua je, ni kipi ambacho kinaendelea. Je, hii company iko na nia gani kuja Kenya? Je, inatumwa na nani? Ni nani huyu ambaye anatumia hii company vibaya? Kwa sababu hiyo mizigo si eti haina mwenyewe, iko na mwenyewe. Na sababu ya kusafirisha chatu kutoka pale Tanzania kuja Kenya pia iko na sababu. Maana tell me why, hapa Kenya nyoka ziko mingi aina ya chatu, si moja, si mbili, si tatu, there are many. Je, hii ilikuwa ni ya nini? Anyway, mpenzi mtazamaji, nakuomba uwe nami, subscribe, fungulia notification, niwekee like kwenye hii video napoendelea kukuangazia na kukuelezea kila ambacho kinaendelea.